Unatazama ER Media TV Tabora Town.
Habari tena vipenzi vyangu vya ERTV. Leo tunaendelea tena na mimi mpendwa wenu Queen Rose, ambaye tupo katika kipindi chetu cha beauty katika mada yetu ya Pendeza na Queen Rose. Leo nipo kwa ajili ya kuwashauri. Ushauri wangu leo utabase kwenye jinsi ya kukaza ngozi. Ni mambo gani ambayo utafanya ukaze ngozi yako ya uso? Kwanza tunatakiwa tujue kwa nini watu wengi huwa ngozi zao zinalegea. Watu wengi ngozi zao zinalegea kwa sababu tofauti tofauti. Unakuta mwingine akianza kufanya scrub, kwanza anatumia scrub zile zenye vichenga chenga, scrub ambazo zimewekewa sukari ama chumvi. Kwa hiyo atapoanza kuscrub ana scrub kwa kutumia nguvu sana. Hiyo ni sababu mojawapo ambayo itafanya ngozi yako kulegea. Sababu ya pili, ngozi yako kulegea na kuonekana imezeeka ni swala la pili ambalo linafanya mtu ngozi yake kulegea na kuzeeka. Hii mara nyingi inasababishwa na moisturizer. Moisturizer kuna ambazo ni nzuri na sizo nzuri. Kwa huko mbele tutakapoenda nitaenda kuwatajia moisturizer ambazo nzuri na ipi ujue kwamba hii ni nzuri kwa ngozi yangu. Kwa hiyo ni kwa jinsi gani unaweza ukafanya ngozi yako isizeeke, na kama tayari ushazeeka ni jinsi gani urudi katika ngozi yako kukaza na kuwa na muonekano mzuri. Hapa sasa leo sitochukua muda sana nikawachosha. Yaani leo nipo kwa ajili ya ushauri tu. Hapa sasa tutaenda kuzungumzia vitu ambavyo ufanye ili ngozi yako iweze kurudi katika hali yake iliyopotea, irudi katika muonekano wake uliopotea, muonekano wake wa zamani, na ukupitiliza mpaka kurudi kuwa kama mtoto. Cha kwanza kabisa, ule ute wa yai. Ute wa yai sio kile kiini cha njano, hapana. Unachukua yai lako unalipasua, ule ute wako unamimina katika kibakuli. Asubuhi ukishaamka mapema, unachukua ule ute wako wa yai unamimina mpaka unaisha, lakini usiweke kile kiini cha njano. Ukishapaka, unachukua, unaosha uso wako vizuri, unachukua unaupaka. Unakaa ndani ya dakika 10 mpaka 15 utakapoona mwenyewe muda umekufaa. Then unaenda zako kuosha. Kuosha vizuri tena, hakikisha unaosha na maji ya baridi ambayo yamelala kwenye friji. Utafanya ngozi yako kurudi katika hali yake ya kawaida na kuwa katika muonekano uliopotea na kurudisha ngozi yake kukaza na kuwa wenye thamani upya. Chukua hii kombo ya limao, manjano, asali pamoja na maziwa, tia kwenye kibakuli kimoja, then changanya. Uchanganye. Sasa hii itawapendeza wengi wale wenye ngozi ambazo zina mafuta, kwa sababu limao pia ina, kama tunavyojua limao inaenda inakausha mafuta. Kama una chunusi, madoa, hii kombo inakufaa sana na inafaa zaidi sasa wale ambao wenye chunusi sugu. Hii kombo unavyoenda kuscrub ndani ya wiki utakuja kuniletea matokeo yako hapa kwenye kipindi changu. Nitakapokuja mara nyingine. Hii kombo ni nzuri. Kombo nyingine, chukua nyanya yako, kata katikati. Chukua ganda la ndizi, then kwangua, alafu chukua na barafu yako au maji ya baridi, weka kidogo. Hii ni kombo nyingine ya pili. Hii hasa wale ambao wanapenda kung'aa, ambao wao wenyewe sura zao zimezeeka, labda hazina mvuto ama vipi. Chukua hii kombo, tengeneza vizuri, alafu anza kuscrub taratibu mwenyewe, kwa sababu ukiscrub kwa nguvu, hii ndio inaenda inasababisha ngozi yako kuzeeka na kutepeta, kuregea, nyama zinaregea, inakuwa sio vizuri. Hivi ni vitu ambavyo nimekutajia, vitu vya asili ambavyo nimekutajia, unaweza ukavipata kwa muda wowote, kwa wakati wowote, wewe mwenyewe ukiamua. Maana kila kitu ni uamuzi, kila kitu ni utayari wako. Kwa hiyo utakapopata utayari wako, hivi vitu ni rahisi sana wewe kupata, ambavyo havitumii gharama, kwa bei nafuu kabisa. Unaweza kupata kama hapa maziwa, unaweza kupata kwa 3,000.
nini, asali, yani bei zote ni nafuu, nyanya, vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wako ambavyo vinaweza kukutengeneza mwenyewe fanikiwa kurudisha ngozi yako ya uso katika hali yake na ukaonekana mwenye thamani tena, mwenye mvuto, ukaenda popote bila kupaka makeup, bila kupaka nini. Kwa hiyo unaweza ukatumia hivi vitu nilivyokutajia hapa. Kama wewe ni una shida ya mafuta usoni, unaweza ukatumia hii kombo ambayo nimekuambia. Unaweza ukachanganya limao, manjano na asali pamoja na maziwa kuondoa chunusi na kuminimize mafuta. Hii kombo nyingine ni kwa ajili ya watu ambao wanahitaji kung'aa. Kwa hiyo hii kombo inaweza ikawasaidia na wenye harara pia. Kitu kingine, si mpaka uchanganye katika hii kombo ya nyanya, ganda la ndizi na barafu, si mpaka uchanganye kwenye bakuli, ila unaweza ukachukua kipande cha nyanya ukatia sukari, alafu ukawa hapo tayari umeshanawa na maji yako ya baridi. Kwa hiyo unaweza ukachukua kipande cha nyanya na sukari ukaanza kujisugua pole pole. Hakikisha unapofanya scrub tengeneza 9, yani unaenda unatengeneza 9. Hakikisha unatengeneza 9 ama 0. Hivyo ndo ngozi yako inaenda inakaa sawa. Na hakikisha unaanza hivi, unavuta huku, unakuwa unavuta ngozi kuelekea juu, sio kushusha hivi chini. Kushusha chini tutarudi pale pale kwenye point ambayo inasema ngozi kulegea. Kwa unavyoenda unasogeza hivi, unapandisha hivi juu, unaenda hizi kona zote, unarudisha huku, ngozi yako inaenda inakaza, inaondoa mikunjo ile ya humu, mikunjo ile ya humu yote. Kwa hiyo vitu gani uepuke nayo ngozi yako ya uso? Usipake mafuta mazito. Watu wengi sana wanapaka mafuta mazito, labda anakwambia mimi siwezani na mambo ya kujichubua. Hapana, so mtu anayetumia losheni anajichubua. Tuondoe hizo fikra potofu. Hapana jamani. Mafuta mazito ni mabaya sana katika ngozi yako ya uso. Kwanza inaenda kuziba vile vitobo vya kwenye ngozi. Kwa hiyo ukipaka yanakuwa ni mazito, kwa hiyo yanaziba ngozi, inakuwa haipati hewa vizuri, kusababishwa kupata hizo chunusi, kwa sababu chunusi ni kujaza wingi wa mafuta katika uso, ndio inakwenda kutokea chunusi. Kitu kingine, sabuni za magadi, gwanji. Hizo sabuni za magadi zote, gwanji, jamaa, sabuni zote hizo ambazo zinafaa kwenda kufulia fulia, sio nzuri kupaka katika uso wako, kuoshea uso wako si nzuri. Tunatakiwa tuepukane nazo sana sana sana, kwa sababu watu wengi wanadanganyana kwamba ukioshea sabuni ya gwanji zinaondoa chunusi, mara ukigandisha inaondoa chunusi, sijui nini. Hizo zote zipo katika kundi ambalo linaenda kufanya ngozi yako kulegea na kutepeta. Kitu kingine, tunarudi pale pale, body moisturizer au body lotion. Si kila body lotion unaweza ukapaka na usoni. Ushaambiwa ni body lotion, kwa hiyo unapaka kuanzia shingoni kushuka chini na sio usoni. Kwa sababu hapa naomba niwafafanulie vizuri kwenye body lotion. Body lotion hii ni kwa ajili ya mwili tu na sio usoni. Ukitaka kwenda kununua lotion yoyote, aidha kwangu au maduka mengine, popote, hakikisha unaangalia lotion ambayo imeandika face and body. Kama unahitaji gharama sana, angalia lotion ambayo imeandikwa face and body. Hiyo unaruhusiwa kupaka usoni mpaka na mwilini, yani ni mwili mzima. Lakini lotion ambayo imeandikwa body lotion, hakikisha upaki usoni. Na lotion ambayo imeandikwa face lotion, hiyo ni kwa ajili ya uso tu na haihusiani na mwili. Tujue jamani kutofautisha hapo. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu lotion ya nani, kwa sababu ngozi ya usoni ni ngozi ambayo ni nyepesi sana kuwa attractive kwenye kung'aa au kupata mashambulizi yoyote ya ngozi. Kwa hiyo usoni ni kuna ngozi nyepesi sana kwenye kung'aa, na ndio maana hata ukinunua lotion kali kwanza unaanza kung'aa usoni kuliko mwilini. Basi vipenzi vyangu, niwapumzishe, tukutane tena kwenye kipindi kingine. Leo sikuwa na mapumziko, leo nilikuja kwa ajili ya kuwashauri tu. Msisahau kusubscribe na kushare na kucomment maswali yenu yote hapo nitayakuta kwenye channel yetu ya ERTV. Nawapenda sana na karibuni tena.
Unatazama ER Media TV Tabora Town.